Karibu Bellator Academy Open School katika mwendelezo wa vipindi vya online vinavyotolewa katika Bellator Academy kupitia YouTube channel yetu ya Bellator Academy. Kitu ambacho ni muhimu unatakiwa kufanya ni kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kupata vipindi mbalimbali tunavyoviweka kila siku. Asante na karibuni katika somo la Kiswahili. Karibu katika somo la Kiswahili kidato cha kwanza, ambapo mada hii tunaiwasilisha kwa njia ya mtandao ili kila mmoja aweze kuipata na kuielewa. Leo tunaanza na mada ya kidato cha kwanza, mada ya kwanza kabisa ya Kiswahili kwa kidato cha kwanza. Kama nilivyosema awali, somo ni la Kiswahili na mada tutakayoanza nayo ni mada ya mawasiliano. Katika mada hii tutajifunza mambo yafuatayo: lugha kama chombo cha mawasiliano, dhima ya lugha katika mawasiliano. Pia tutajifunza lugha fasaha na umuhimu wake. Pia tutajifunza madhara ya kutumia lugha isiyo fasaha. Tutajifunza pia matamshi na lafudhi ya Kiswahili na tutajifunza tanzu za lugha. Sasa tukianza na dhana ya mawasiliano. Kama nilivyosema, mada yetu ni mada inayohusu mawasiliano. Kwa hiyo cha kwanza kabisa lazima tuanze kuiangalia dhana ya mawasiliano. Tufahamu kuwa mawasiliano ni kitu gani. Tunapozungumza mawasiliano, maana yake ni kitendo cha kubadilishana habari au taarifa baina ya watu wawili au zaidi. Ni kitendo cha kubadilishana habari au taarifa baina ya watu wawili au zaidi. Watu hao wanaweza kuwa wamekaribiana au wako mbalimbali. Kuwasiliana hufanyika kwa ishara au lugha. Naomba nitoe msisitizo na ufafanuzi zaidi hapa katika hii dhana ya mawasiliano. Kama nilivyosema kwamba mawasiliano ni kitendo cha kubadilishana habari au taarifa baina ya watu wawili au zaidi. Hii inamaanisha kwamba watu wawili au zaidi wanapobadilishana habari, wanapoelezana jambo fulani, wanapopeana taarifa fulani, kitendo kile cha kupeana ile taarifa au kubadilishana ile habari au kupeana jambo fulani, kitendo kile ndo tunakiita mawasiliano. Tunasema hawa watu wamewasiliana. Kwa hiyo kile kitendo wanachokifanya cha mmoja kumweleza mwingine jambo fulani, hiko ndo kitendo tunachokiita cha kuwasiliana au mawasiliano. Na tumesema watu hao sasa wanaopeana hizo habari au wanaobadilishana hizo taarifa wanaweza wakawa karibu au wakawa mbali. Na maana watakapokuwa karibu watawasiliana tu kwa ukaribu zaidi, lakini wanapokuwa mbali wanaweza wakatumia vifaa mbalimbali vitakavyowawezesha wao sasa kuwasiliana. Kwa mfano, wanaweza wakatumia hata simu, wakatumia barua, wakatumia na njia mbalimbali. Hizo tunasema ni njia ambazo zinawawezesha wao kuwasiliana. Lakini kikubwa ni kwamba unachotakiwa kufahamu, watu wanaowasiliana wanaweza wakawa karibu au wanaweza wakawa mbalimbali. Lakini pia tujue kuwa mawasiliano hufanyika kwa ishara au lugha. Hii ina maana kuwa watu wanawasiliana kwa kutumia lugha, lakini kuna wengine ambao hawawezi kuzungumza lugha. Hawa wanawasiliana kwa kutumia ishara. Kwa mfano, tuchukulie watu ambao hawana uwezo wa kuongea. Watu ambao hawana uwezo wa kuongea wanawasiliana, lakini wanawasiliana kwa kutumia nini? Ndio hizo tunasema ishara mbalimbali. Tumesema kwamba mawasiliano yanaweza yakatumia lugha ama ishara. Sasa tuje tuiangalie dhana ya lugha, kwa sababu tumesema katika mawasiliano jambo kubwa au kitu muhimu kabisa kinachotumika ili watu waweze kuwasiliana ni lugha. Je, lugha ni nini? Tunapokuja kuiangalia dhana ya lugha, tunasema lugha ni sauti za nasibu zenye kuleta maana ambazo zimekubaliwa na wanajamii kutumika kwa mawasiliano miongoni mwao. Sasa tunapozungumza kwamba lugha ni sauti za nasibu, Neno nasibu. Neno nasibu maana yake ni kitu kinachotokea bila kutegemea, ni kitu kinachotokea bila kupangwa, ndiyo maana ya nasibu. Kwa tunapozungumza lugha ni sauti za nasibu, maana yake lugha ni sauti zilizotokea bila ya kupangwa au bila ya kuandaliwa na watu fulani, ni sauti tu zilizojitokeza zenyewe. Lakini sauti hizi sasa zilizojitokeza ambazo ndo tunaziita sauti za nasibu zilikuwa na maana, na kutokana na maana hiyo wanajamii wakakubaliana au wanajamii wakaanza kuzitumia sauti hizo kwa mawasiliano miongoni mwao. Hivyo sasa tunapoizungumzia maana hii ya lugha au dhana hii ya lugha, lazima tuzingatie kwamba lugha ni sauti. Lakini je, ni sauti za namna gani? Ni sauti za nasibu, yaani ni sauti ambazo zimetokea tu bila hata kupangwa na mtu yoyote. Lakini sauti hizi zina maana na zimekubaliwa na wanajamii kutumika kwa mawasiliano miongoni mwao. Sasa kitu ambacho natakiwa uzingatie katika hii maana ya lugha, katika hii maana ya lugha kuna vitu vinne hapa vimejitokeza. Kwanza, kitu cha kwanza kimejitokeza, lugha ni sauti. Hilo ni la kwanza unatakiwa ulielewe. Lakini kitu cha pili kilichojitokeza kwenye hii dhana ya lugha ni kwamba pia lugha ina maana. Kwa hiyo kuna kitu cha pili kilichojitokeza hapa kwamba maana. Lakini kitu cha tatu kilichojitokeza ni mawasiliano, kwamba lugha inatumika kwa ajili ya mawasiliano, kwamba lugha inatumika kwa ajili ya mawasiliano. Lakini kitu cha msingi kabisa ambacho unatakiwa kuelewa kwamba hivi vyote vimetokana na unasibu, yani ni nasibu, kwamba vimeibuka bila kutegemewa. Kwa hiyo utakavyotoa maana yako ya lugha, aidha kwa maneno yako unayoyajua wewe, hakikisha vitu hivyo vinaonekana kwenye maana yako, yaani sauti, nasibu, maana pamoja na mawasiliano. Hivyo kwa kifupi tunasema tu lugha ni sauti za nasibu zenye kuleta maana ambazo zimekubaliwa na wanajamii kutumika kwa mawasiliano miongoni mwao. Sasa sauti za lugha zina maana zinazoeleweka kwa watumiaji, tofauti na sauti za viumbe wengine, mfano paka, ng'ombe, mbuzi na kadhalika, hazina maana. Unavyosikia sauti ya ng'ombe au sauti ya paka au sauti ya mbuzi, ile ni sauti, lakini sauti ile haina maana. Sauti ile haiwezi kutumika kwenye mawasiliano kwa sababu ni sauti ambayo haiwezi kutafsirika katika ubongo wa yule kiumbe. Hivyo basi, kutokana na kushindwa kutafsirika katika ubongo wa kiumbe yule, tunasema sauti hizo za viumbe wengine ni sauti, lakini si lugha. Tofauti na sauti ambazo wanazitumia binadamu, hizo ni sauti na ni lugha, kwa sababu zina maana na zinatafsirika katika ubongo, na ndio maana zimekubaliwa zitumike katika mawasiliano. Kwa hiyo ingekuwa na lugha, binadamu tusingeweza kuwasiliana. Sasa tuje tuangalie vitu muhimu au kitu muhimu kinaitwa mfumo wa lugha. Tunavyozungumza neno mfumo wa lugha, maana yake tunaangalia sasa vitu muhimu vinavyoifanya lugha iitwe lugha, au vile vitu sasa vilivyoifuma lugha, vitu vilivyoitengeneza lugha mpaka ikaitwa lugha. Hapo ndo tunaangalia kitu hicho kinachoitwa mfumo wa lugha. Ni sawasawa na unavyosikia kitu kama mfumo wa gari, mfumo wa injini, mfumo wa kitu fulani, na maana ni vile vitu muhimu ambavyo vinafanya kile kitu kiweze kufanya kazi. Sasa tunapozungumzia mfumo wa lugha, maana yake ni namna lugha ilivyo kimuundo, yaani ni namna lugha ilivyo kimuundo. Kwa maana nyingine, vitu vinavyounda lugha, vitu vilivyounda lugha. Ina maana vitu hivyo uwepo wake ndio unaifanya lugha ikamilike na kuitwa lugha. Ina maana kinapokosekana kimojawapo, basi lugha yenyewe itakuwa imepoteza sifa ya kuwa lugha. Kwa hiyo lugha kama lugha ina mfumo wake, na mfumo wa lugha unaundwa na vitu vinne. Vitu hivyo ni: moja, sauti; mbili, silabi; tatu, maneno; nne, sentensi.
Vitu hivi vinne ndivyo vitu vinavyounda mfumo wa lugha. Kama nilivyosema kwamba mfumo wa lugha ni namna lugha ilivyo kimuundo. Kwa maana nyingine tunaangalia vitu vinavyounda lugha ambavyo ndo hivyo sasa nimekutajia kwamba kuna sauti, kuna silabi, kuna maneno na kuna sentensi. Kwa leo tunaishia hapa. Asanteni na muendelee kufuatilia mwendelezo wa vipindi vingine. Kitu ambacho ni muhimu unatakiwa kufanya ni kusubscribe YouTube channel yetu ili uweze kupata vipindi mbalimbali tunavyoviweka kila siku.